Unadhania hapa tunaendesha sisi hivi hivi? Basi ingekuwa watu wote wanakuja hapa tunawapa vitu bure. Ina maana wewe uchukue tu vitu uondoke zako. Acha upumbavu bwana. Kama una hela sepa kabisa, hakuna urafiki kwenye biashara. Tumeelewana vizuri? Wewe ondoka zako bwana, tusisumbuane bwana. Mbona kulewa unalewa, alafu kutaka cha vitu vya bure unataka wewe. Sikupi chai, sikupi mkate. Kwenda huko, nenda zako huko. Nenda kanywa huko ulipokunywa pombe huko ndo ukale huko chakula, sawa? Hapa tusizoeane.
Kwenda huko. Umefyama tu, haujatoka bado. Vitu vidogo tu hivyo vya mshamba kweli. Unaonekana umechelewa kuja. Watu wengine washamba kweli. Yaani mtu una kitu unaambia nikopeshe, anaona kama kitu gani vile. Unaona mtu ana hela, unaona tabia watu wanaiba. Uwe mshamba kweli. Wewe kubwa, kama Kichwa Maji yule. Sio Kichwa Maji yule anakuja. Wa, naili karudi ashaharibu. Kuna hiyo Kichwa Maji unamuona pale. Karibu tayari. Ngoja kwanza. Vipi Kichwa Maji? Mbona unakuona uko mtaani, umerudi shule au unataka kuambia umeanzisha tena yale matatizo yako nini? Wala wewe kitu kidogo wewe lazima ulikuwa kuna hatari kwenu. Yaani uko shule huko, wewe unajifanya wewe labda kibaka sana, alafu mtata mtata. Yaani mtu ambaye hautulii, ndio? Haya, kabisa. Hakuna, uko mtaani tu, anambia tena una shida gani huko shuleni kwenu? Maana wewe ukionekana wewe ujue kuna shida, yaani hakunaga jema. Yaani wewe unanilikuwa kweli kweli, yaani nachanganyikiwa wewe.
Nishachoka sana yani. Yaani nimechoka kweli, yani maisha ya shule, yani wewe una miayusho kweli, yani. Yaani kila kitu ukifanya nini, walimu wanakuona unafanya vibaya nini. Sasa mtu aliniatisha mwenyewe, nimemkunguta eti leo mwalimu asema nimwite mzazi wangu. Yaani bahati imekutana na wewe hapo. Basi inabidi mjomba uende basi shuleni kule ukasikilize wanasemaje. Mbona wananizingua tu, yaani sielewi chochote hapa. Wewe nenda kasikilize itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Kama wakizingua sana usiwabembeleze wala nini. Kwani lazima kusoma? Mimi naenda hata kusoma gani nini, ili mradi tupate hela mjomba bwana. Wewe si nakuaminia jembe langu, wewe nenda bwana. Manake bwana miasho kutafuta mtu mwingine wakati wewe upo mjomba. Kama nizani naye stali wangu.
Nimewaiteni hapa kwa kosa la yule kijana Kichwa Maji. Sasa leo nataka tutoe hukumu yake, kwa kuwa mzazi wake yuko hapa na tumemuita mbele yetu. Inabidi leo tujue nini cha kufanya. Hatuwezi kuwa na mwanafunzi mtukutu kama yule, kazi yake kupiga watu tu. Yaani watu, wanafunzi hawaishi kwa amani kwa sababu yake. Kwa hiyo basi, leo nahitaji itolewe hukumu, na mimi nimewaiteni hapa kwa ajili ya hukumu hiyo, na mzazi wake yuko hapa mbele yetu, tutamuuliza kama sisi wenyewe mwisho wa siku tutatoa hukumu yetu tunaijua sisi wenyewe, maana tumeshachoka sana. Na huyu ndo mzazi wa Kichwa Maji. Sasa basi, kuanzia sasa hivi nachosema hivi, yule Kichwa Maji hatumuhitaji katika shule hii, hatuhitaji wanafunzi wakorofi, tumeelewana? Na wewe mzazi wake, mchukue mtoto wako, nenda kakae naye nyumbani. Tunataka utulivu. Wanafunzi wanaosoma hapa ni watulivu. Hatuhitaji wanafunzi wengine ambao wanaharibu wanafunzi wengine. Kwa hiyo basi, kuanzia sasa hivi tunatangaza rasmi, Kichwa Maji hatakiwi kuwepo. Tunataka utulivu na amani. Hatumuhitaji tena katika shule yetu hii. Imekwisha hiyo na haina mjadala kabisa. Tumeelewana na walimu wote, mmenielewa?
Sasa basi, utulivu na amani ndo inahitajika.
Mbona hukumu yenyewe mnatoa haraka haraka hivyo? Mtu kama akakosea mara moja si anasamehewa hicho haribu. Hukumu gani inatolewa haraka haraka, fasta fasta, mtu anafukuzwa? Mimi najua Kichwa Maji ni mkorofi sawa, lakini sasa anatakiwa asamehewe, si kweli? Si mara ya kwanza hii ndo kafanya iko tukio, lakini kama mmeamua mfukuze shuleni, haina shida hiyo. Mimi mwenyewe nimepitishwa kiroho safi, atakaa nyumbani pale, tutasaidiana bali na mwetu, haina shida. Mimi najua cha kufanya kitu gani. Yaani hapo sawasawa kama mmepiga chura teke tu, haina tabu yoyote.